Ili kuwa kwanza kupata habari za kiburudani, usiache kusubscribe na kubonyeza kengele. Public Media Entertainment Headquarter.
Sasa hilo eti ndio likawa kosa langu, wakanipigia simu BASATA, wakanitumia message, wakanitumia barua yangu kwa njia ya WhatsApp, ninayo, nikaisoma. Kesi yangu ni kwamba umepost video clip zenye maneno yasiyo na maadili kwenye jamii. Sasa mimi hivyo unavyo nikaona huu ni upuzi, siwezi kupoteza muda wangu eti kwenda BASATA kwenda kujadili neno ambalo hata kwenye maandiko ya dini vimeandikwa. Alafu leo wamekuja kuamua kunifungia mimi kisanaa, lakini I believe kwamba nina option hizi mbili na ninawapa BASATA, Baraza la Sanaa, masaa 48 kuanzia kesho asubuhi, masaa 48 wafungue leseni yangu niendelee na shughuli zangu za muziki, otherwise niwapeleka mahakamani. Likishindikana hilo, I can take my passport, naenda kuishi Uganda huko, naendelea na muziki wangu.
Yes, huyo ndo mzee wa Konki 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 Master, namzungumzia Tumaini ama Dudu Baya. Bana Dudu Baya kama ambavyo tunajua siku mbili tatu zilizopita basi aliweza kufungiwa kufanya sanaa na kujihusisha na sanaa kabisa kwa hapa Tanzania katika serikali inayosimamia masuala mazima ya sanaa. Nikisema serikali ya sanaa basi namaanisha Baraza la Sanaa Tanzania BASATA. Dudu Baya alitoa kauli ambazo sio nzuri, kauli ambazo ni chafu, na akaweza basi kuitwa na Baraza la Sanaa Tanzania BASATA, lakini Dudu Baya akakiuka masharti ya kufika. Hatimaye adhabu aliyopewa ndo kama hiyo. Sio mara ya kwanza tunaona Dudu Baya kufanyiwa kitendo kama hichi. Mara ya kwanza tuliona akiwa akimdhihaki marehemu Ruge, ambapo alikuwa akimzungumzia vibaya aliyekuwa tayari ni marehemu, basi alifungiwa na kuitwa basi na waziri wa sanaa, namzungumzia Dr. Harrison Mwakyembe, aliweza kumuita na kumkanya, lakini wakamfungia, wakamalizana, kila kitu kikawa sawa na akaendelea kupiga mishe zake za mziki. Lakini amekuja tena kutoa kauli chafu mbaya ikihusisha matusi, akaitwa basi ili wakaenda wakaweke mambo sawa kule BASATA, lakini Dudu Baya akapuuzia, kama ambavyo umeweza kumsikia akasema kitu alichokiongea hata kwenye Biblia kipo. Kwa hivyo basi yeye anajiona kwamba yuko right, na amesema kwamba anaishtaki BASATA tu endapo hawatafungulia ndani ya masaa 48. Ametoa masaa 48 nikimaanisha siku mbili, kwamba BASATA wamfungulie awe huru aweze kufanya yake. Huyo bwana ni Dudu Baya, anataka kuwashtaki BASATA na ametoa masaa 48 tu, endapo hawatafanya hivyo basi ndo kama hivyo atafanya anachokijua yeye, ikiwemo kuwashtaki mahakamani, na endapo hawatamsikiliza basi atapita zake hivi, ataenda kuishi Uganda na kuendeleza muziki wake akiwa nchini Uganda. Huyo ndo Dudu Baya ambaye basi wengi wanamfahamu kwa jina la Konki Konki Master, ambaye aliwika sana mwaka uliopita kwa hiyo Konki Konki Master, na hatimaye ndo vitu kama hivyo. Sasa Dudu Baya, kwani kuna ishu gani tena zinaendelea? Lakini tunajua kwamba Dudu Baya aliokoka hapo kati, ameokoka. Sasa hizi mishemishe ambazo zinaendelea, shughuli ambazo zinaendelea, mambo ya chini chini yanaendelea kwa mokovu ya stahili bana, anapaswa tu basi aombe radhi kama ambavyo tuliona wasanii wengine wakikosea wakipewa adhabu basi wanaomba radhi, hatimaye adhabu inapunguzwa. Sasa angeomba radhi, angejishusha, basi mimi nadhani kila kitu kingeenda sawa, lakini miacha tu ni sisi, acha tuangalie tuli picha linaendeleaje, na tutakujuza kwamba BASATA atasema nini mara baada ya masaa 48 na Dudu Baya atafanya nini mara baada ya masaa 48 kama hatofunguliwa. Vyote tutavipata kupitia Public Media, Queen of Social Media, Ray Kavishe. Till next time, bye bye.